What's up, what's up, people?
Yeah, it's a new episode, new week, new energy, vile inafaa tunaipiga kama kawa.
New season.
Hapo sasa.
At Kajiadonteen tumsherea Komnas, niliongeza jina ingine.
Gani?
Nimesahau.
Unajua ni mzee kwanza. So guys, this is Olixx Kish mwenyewe. Na as you always know, shooting directly from Amon Studios, si ndio?
Amonem Digital Studio.
Yeah, vile inafaa.
Intro Mungu hiyo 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 hiyo.
Mungu tenda. Mungu tenda, Mungu mbele na
Mi yangu ni ukora kiasi.
vile inafaa, man. Na au mademo sema small girl with big God.
Small guy.
Small, umeona ile video ile jamaa mwenye ananyonga?
Ai, si kunyonga, nasoma Bible.
Hujaona?
Mimi nimeona mafuta tu, sijaona kunyonga.
Kuna jamaa mwenye ananyonga na kitu shaanguka, bado tu endelea kunyonga.
Ikiwa imeanguka, hiyo ni kuanguka nayo.
Imeanguka bado ananyonga.
Anguka nayo vile inafaa.
Eh, but is it right kunyonga?
Si ina depend.
Juu Bible ilisema ule jamaa aliambiwanga amwage ndani akamwaga nje.
Bro, mimi na Bible. Ilikuwa chapter ama which book?
Ilikuwa Genesis. Wewe kwa nusu Genesis.
Which book? Which book? Unajua ni Genesis chapter.
Ah, wewe unaniaibisha mbele yako.
Verse.
So guys, welcome to new episode. This is a new week. Tunapenda vile mnatusupport.
Bana juu.
Support zinasonga.
Bana juu.
Wasa akasema tuko na energy kidogo.
Bana juu.
Sasa shida ni nyinyi mtusupport bana. Hey.
Na ndio energy na improvise. Ama tujaribu new strategy.
Strategy. Kama tuko tunapiga tushasha hapo hivi kwa session.
Bana.
Vile inafaa. So guys, kuna siku nishaikuwa na mechi, kitu nilikuwa nimefikiria. Kuna siku nilikuwa na mechi. Napiga dema ongei. Napiga dema ongei bana.
Hebu restart, restart. Rewind, rewind.
Kuna siku nilikuwa na mechi fulani ndugu yangu.
Oh mama we.
Hiyo ni ya wewe.
Ilikuwa we.
Kwa wewe. So tumeenda tu vizuri. Tumeanzisha mchezo wetu polepole. Napiga dema ongei.
Unapiga.
Napiga dema ongei bana.
Kwa hiyo unaongea kaa punda.
Mimi niko tu hapo. Dema ako tu ananiangalia. Nashangaa, what's up man? What's up man? Nasikia nyinyi kwa last episode mliniambia nyinyi mnaongeanga kwa ngono. Mimi haongei, hasemi kitu, ha complain. Mimi niko tu hapo naandika. Abongi bana. Ah. Sasa sijui shida ni demo ama shida ni nini.
Bro, umekapitia. Ati unafanya nini?
Ah, napiga tu aongei. Niko tu pale nimejikaza, na sweat bro.
Uko ni hujui form. Umeweka magoti.
Ndugu yangu man,
Ungeweka magoti.
magoti.
Yeah, ungeweka magoti.
Magoti na ingekuwa ngumu lakini hiyo kitu najiulizanga hadi wa leo.
Ati unapiga ongei.
Aongei, usikii sauti.
Alikuwa petite ama alikuwa Bebe alikuwa mkonde ama alikuwa mnono?
Ama ameweka mute, eh? Alikuwa thick.
Thick ni mnono.
Thick ni mnono.
Sinasikiaga the bigger the girl the smaller the pussy.
Hiyo sijui, hiyo ndio umesema. Hey.
Inakuwaga hivyo kwani wewe ulipata nani?
Ni mwenye nilipata sijui aongei, amemute ama aliweka mute mode.
Ama ulipata kanini na sijui.
Kanini yeye ni petite. Na kanini nani ajui kanini?
Sasa unaona ndio maana kanini yake ni bro. Dem dhikru na hapo shida ni wewe.
Bro, nimesweat, nimepiga, nimepiga.
Hapo shida ni wewe. Hapo shida ni wewe.
Au as bana kitu kingine mimi ni normalize kuambia wasee. Ambianga tu mabeshte wako ukweli, unacheki. Msee kama ako na forehead kubwa, mwambie tu uko na forehead kubwa tu.
Sasa mbona mwambie ukweli?
There's no need ya kumwambia uko na kichwa poa, eh?
Sini yake kwa nini? Na sini yake.
Yes, ni yake but mwambie tu.
Sasa mbona mwambie?
Sasa dem ataja ajui, sasa utachucha dem ni ako mrembo, ako na forehead poa, aenda watu wengine mwambie ukweli ajam, ajinyonge.
Kwani yeye hajui? Hajui aje?
Normalize kuambia wasee ukweli. Si mimi nakwambia ni mzee. Si mimi nakwambia ni mzee.
Hapana. Na sina kubali.
Jui ni nini sasa kijana mdogo wa 20 years, hii nini umeshikilia?
Ai, hii sasa huja notice bro imetumika na maseleb. Aha, mimi navuka mipaka.
Wewe endelea kuvuka mipaka na bado hata tujaona mtu wako.
Mimi navuka boundaries.
Boundaries gani?
Nini? Unaongelea mtu na unapiga kitu mtu ongei.
Kwa sasa mimi I'm going to be celibate.
Ni tunaongelea.
Sasa mimi I'm going to be celibate. Sitaki hiyo mambo ya relationship, sitaki.
Sasa unyonge.
Kunyonga? Kunyonga nao ngumu.
Na utafanya nini?
Mimi, I mean nimefast tu sidai.
Umefast.
Sidai tu.
Polo.
Acha tu
Unajua ni Yesu tu alifast for 40, ilikuwa 40 years.
Sasa mimi nataka nikae for almost a year.
Almost a year. Ka Yesu alifast 40 months.
Trust me bro.
40 months ama 40 days.
Hautasikia nikikuja nikiongelea hapa eti story ya mademo, utasikia, utaisikia tena.
Shida si kuongelea, shida ni chenye unafanya hapo.
Utaisikia.
Hapo unajua ni mtu wa usiku. Sasa hatutajua, tutakuona.
Hautaniona mimi, hautaniona. Hautaniona. Hiyo story tumeikatia hapo na imeishia hapo hivyo. Hiyo story imeishia hapo.
Alafu kuna hawa mademu by the way. Okay, mademu ajifundishe kumona. We, bro kuna mwingine. Amepiga nduru. Amepiga nduru. Mimi nasikia sasa iko nitakusema kwa mama yangu nashindwa rada.
Ah, ajifundishe kumwona.
Hiyo bado ni kumona. Ai, ati atanisema kwa mama yake.
Unamjua? Unaweza niambia jina yake?
Wewe. Sasa shughuli utanisema kwa hiyo ni ama ni style mpya ya kumona.
Ndio sijui mimi wangu kuongea, mimi wangu alinyamaza.
Ati atanisema kwa mama yake. Ni wako.
Mimi wangu alinyamaza, lakini afadhali nimesema atakusema.
Ai, nitakusema kwa mama yangu. Ah, mimi hiyo kitu nilitano off.
Ndio kwani unadinya wanafunzi?
Ama alikuwa mwanafunzi.
Wewe kwani unajua mimi unadinya akina nani wewe?
Hiyo si mwanafunzi. Si ndo nakuambia mtu ako na idea mali za chuo eti atanisema kwa mama.
Unajua mimi nikiwa high school nilikuwa nasoma na mademu wa 20 years.
Lakini mimi najua amemaliza.
Wewe ulijua.
Shida si 20 years eh.
Yeah, at least siku hizi kwa set tunaongelea mademu na relate.
Si alikuwa shule jirani. Ah, hiyo hapana.
Alafu sote niongeleshe maboy child kidogo.
Ladies.
Boy child, before uite dem mtaro, make sure uko na machine. Hauwezi ita dem mtaro bro na uko na karo kandege.
Tulia. Tulia.
Unaona?
Tulia. Ushaona type C ikiingia tu phone tu wa Motorola?
Haijawahi.
Ushaona charger ya type C ikiingia Motorola?
Type C inaingianga tu kwa simu ya Type C.
Alafu Motorola inaweza ingia type C.
Kumaanisha nasemaga jamani mzee sana nipatie msemo sielewi. Huyu nini jamani ananiambia huyu?
Bro, fuata ligi yako nikaa wewe umejipeleka kwa type C na wewe ni Motorola bro. Unaona unakumbuka kale kasimu ka zamani kalikuwa kanatumia kachaja kaka earphone. Kako kapini. Sasa imagine hiyo shimo na type C.
Kila mtu acheze na type yake.
Ndio.
Okay.
Huko nje nasikia ule ni mtaro, ni mtaro.
Ah, lakini pia boys ukiita dem mtaro make sure uko na machine.
Kwanza best yangu namwambia rada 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 chikule mama. Jonte jonte seko seko. Huyu ni mtaro, ni mtaro.
Ana machine, nasema tu alishindwa kuperform.
Mimi nashindwa rada.
Unajua boy hawezi kukwambia alishindwa kuperform. Hakuna boy mwenye atakwambia
Hata mimi siwezi kuambia eti nikuje honest. Jana nimeenda perform man.
ai mimi usema mnakwanga open.
Jana kimeniama ati mimi sasa nikuje nikwambie jana nimeenda perform man.
Si mimi nimekwambia alishindwa kumwona. Sasa sijui shida ni yangu ama ni yake.
Shot moja. Mali nienda shot nusu. Ah, hiyo ni nini?
Lakini maboys mnormalize kuambiana ukweli.
Watanormalize.
Normalize nini kuambiana ukweli.
Ba.
Speaking of league bro, ukitete una date like dem wako ni expensive. Kama unajua huwezi afford fare, tafuta dem jirani.
Kwani ulikuwa niingilie?
Oh, ni wewe. Eh, ndo nakwambia bro. Ukisema dem ni expensive, tafuta dem mwenye ni jirani yako. Mwenye hata struggle, unampigia phone anakaa.
Bro, ananyonya.
Ai bro, lazima uspend.
Oh, ananyonya.
Ushaisikia dem mwenye amededi akaachia azi will?
Hmm?
Ushaisikia mwanaume amekufa akaachia bibi will? Eh.
Bibi, sio uachie watoto.
Ushaisikia dem amededi akaachia husband wake will? Ati mimi nimeenda hii na hii ndio nimewaachia. Boy ndo hukufa, will ndio inabaki. Kumaanisha tu lazima boy akufe mbele ya dem.
Boy lazima akufe mbele ya
Eh, ushaona dem gani ameandika will?
Obvious mademu hawezi andika will. Hata akiandika will hawezi kuandikia si hata lakini
Hakuna dem mwenye ashaandika will.
by the way, mbona mademu hawakufia haraka? Ni tabia ya kudate eti juu niko 30 na date dem ako 20.
Ah, wamama ni form.
Ndio mama anakufa haraka, si ndio?
Wamama kufangi bro.
Hata wewe kwa watakufa.
Hawezi dedi.
Wewe ukiwa na 19 alafu mpate mama wa 30.
Eh, hiyo ni form bro.
Ndio hiyo sasa unapata will.
Ataniachia will.
Nimewachanua. Mimi nimewachanua.
So ukiwa boy child utafute kamali.
Si ndio? Si ndio? Nishawachanua.
Mume achana hivyo.
Chanukeni.
Yenyewe mzazi wako alitupa tu school fees. Kenda akili yenye alikusomesha for 12 years, ukujua advice hapa kujinga.
Ai, ai. Mi hata sikuenda shule.
Ukwenda shule
Ni kama Alejandro. Alejandro anasemaga aje, nilianza kudijana nikiwa class 3.
class 2.
Ni tu. Tofauti ni gani, si ni wapi?
Hii ndio akili mzazi aliharibu school fees.
Ladies and gentlemen, achanini na huyu leo, tumuelewe. Alizama. Hataki kusema, in short, alizama.
River Jordan bro, hakumon, ule demu hakumon bana.
Alizama. In short, alizama. Ulizama.
Akotoa ananiangalia hivi.
Kama reckless.
Hadi anachukua simu.
Eh.
Anaingia ati twende home, nimejaa.
Na sio umemwambia si ati vizuri.
Kabla nilimchota.
Eh.
I can put in a 70 position in 70 minutes.
For the minutes until you sijui.
Ana chat bro, ana chat.
So hiyo mna
Ah, fuck man, nimejaa. Mimi nakazana kumbe dema si kitu.
bro.
Ah.
Nilikuwa nimesema kumbe hata 1 minute man bado uko na 1 centimeter. Ai, see. Ni 1 millimeter.
Wewe maliza kipindi bana, acha ujinga.
Ladies and gentlemen, this is Saikom Nasa Tumsharat Kajiadonteen.
Olixx Kish mwenyewe, na kabla tunasema Mungu tenda, Mungu mbele, na that's what's up man.
Ukora kiasi. Tusisahau man, tuko wapi?
Amolem Studios. Ukikufa, ukipata mtu amekufa, unaitiana event.
Jobless.
Watu wenye wanapatiana mimba, kuna ile director inaitwanga aje hiyo ya mimba hiyo?
Pulo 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 pulo.
We director. Hiyo yenye eti mtu apata mimba inaitwanga aje event?
Gani ya bump shoot.
Ah, kumbe hadi director tu ni mafi kama. Si ni baby shower, mimi natafuta na Google, kumbe zote ni mamafi.
Oh.
Baby shower si kuzaa. Like akishazaa si ndio baby shower? Ama akishapata mimba ndio baby shower?
Hadi wewe mambo mengine.
Baby shower ni kuosha mtoto mwenye ako kwa tumbo.
Hapo sasa. So ni baby shower, burial, wedding, birthday parties. Na kama uko na sherehe yote tu na Twitter tunakaa. That's what's up man. Adios.
I got it.
Kata hiyo kitu.
See you.